Inakuwaje watu wangu, hapa ni Vihiga County. Kama hujaijua mimi ni msee wa Vihiga County. Nilikuwa nateremka hivi ka road trip kidogo. Nilikuwa na mzee wangu hapa ndo alikuwa ananionyesha juu imekuwa long sijafika hizi side. So ukiona pale ilikuwa plot ya mtu. Na mtu alikuwa like ni msee alikuwa amejipanga vizuri, ukiona venye alikuwa amejipanga. So ukiangalia hiyo level ile mawe pale juu na ile level ingine ilikuwa level moja, lakini juu ya jamaa kukuja kuchimba na kubeba zile mchanga ikaifanya ikakuwa deep hivi. Haya, ukiangalia pale juu kwa kitu kanakaa mlima huko juu kabisa, ilikuwa level moja, level moja hivyo kabisa. So huo nikisikia story, ule mzae alidedi akaachia watoi, watoi ndo wameifanya imekuwa hivi. Na there's a day pia hapo mtoi alikufia juu umeona alichimba hivyo maji, watoto kuja kuogelea, mtoto akakufia hapo bahati mbaya. Na ukiangalia ile side ingine, ukiangalia ile side huko juu ni Maragori Hill. Kama hujawahi umeipita Maragori Hill, unapita na kule juu. In fact unapita tu hapa kwetu kwa mlango ukienda Maragori Hill, si mbali. Alafu nacheki hiyo mlima venye iko. Nilikuwa nataka nipande mpaka juu lakini nikaona iko very risky. Ukijaribu kupanda kule juu hivyo mm, unaweza jipata umeanguka vibaya sana, but ilikuwa inakaa poa, ni adventure fiti sana venye inakaa, umeona, si mbaya. Yaani ni place moja nzuri, like place moja amazing, umeona. So kama hujaitembea Vihiga, hii ni part of Vihiga County. Yeah. Ukiwa kawe ni msee wa pale Bukuga, ukiwa Bukuga unapita nayo njia ndo unaweza pata hii kidimbwi imechimbwa hapa hivi, umeona. Anyway, don't forget to follow me and subscribe on my YouTube channel at Yankee D plus 254. See you on the next video.